Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Hili si ndio jukumu langu moja wapo la kumlea mtoto.
Sio kazi yako kushika mwanangu. Ready?
Naomba nisikize mzee.
Kwa hiyo Chelaza ndo ananisimanga au?
Halafu hata vijana walivyoamka asubuhi, tongo tongo zimekujaa usoni.
Mchungaji akaja akanisalimia akaondoka, kazidondosha.
Ukasiiba.
Wapi si au hivi?
Chungulia pipa, pam pam pam, pambalia pamba, chungulia pipa, pambalia pamba, chungulia pipa. Unajua je, na leo nataka nikwambie kitu. Leo nataka nikwambie kitu. Umeshanielewa? Wanasema mtoto ni malaika. Yaani kitaalamu hiyo sio mimi. Wanasema mtoto ni malaika na wewe nakuomba kitu kimoja. Mama yako anapata tabu sana, anapata tabu sana. Hewa. Mama yako anapata shida kweli kweli. Kwa hiyo kama wewe ni malaika ni rahisi kufikisha ujumbe pale ambapo wanahusika. Mwenyezi Mungu amsaidie na wewe ukikua uweze kulipiza hivyo vitu. Ananengeneka kwa sababu ya sababu yako, sawa? Umenielewa? Jije, umenielewa? Umenielewa jamani? Umenipata? Unataka songe, songe. Pambali ya mbaba aya. Pambali ya mbaba, chungulia pipa. Pambali ya mbaba, chungulia pipa. Pambali ya mbaba, pambali ya mbaba, pamba, pa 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 pa, pambali ya mbaba, chungulia pipa. Pambali ya mbaba, chungulia pipa.
Sasa ndo mnapiga makelele.
Huyu anapenda songi. Huyu anapenda songi. Sasa ukimpiga pam palila mpampa, unachungulia pipa, yani maana hata kama
Ah, watu wajangu.
Wako busy, hawana hata mpango wa kuamka sasa hivi. Yaani kama wako busy, kama wako busy, wako very serious sana katika hiki. Hata kujitingisha bado.
Yapo. Leo nenda kanunue.
Na mimi nikajichana.
Nunua tupike. Kwanza unataka kula nini kwanza?
Na mimi niende sokoni.
Eh. Wewe unakula nini?
Hapo ndo maana mama, hapo ndo maana nangu nakubali. Yaani hapa naenda kujichanganya, anachanganya. Naenda kununua samaki, nanunua nyama, nanunua kila kitu.
Ah, nunua vitu vyote. Nunua na vitu vya mtoto sasa, ila hii hapa nyingine.
Tusiwaamshe, tusiwaamshe.
Hii hapa hii ya nini? Alafu usiongee na mtu. Tule chote.
Ngoja, ngoja, nina maana yangu. Wewe inabidi kwanza ukasapitike. Wewe kutoka najua mimi hapo ndio kaoge kwanza au naenda naye?
Oga.
Naenda naye siwezi. Hata mzee nimemwambia nitakupiga ndosi. Mzee nimemwambia nitakupiga ndosi na usije ukaitamani ndosi.
Sasa wewe utaendaje sokoni?
Wewe huyu huwezi kumshika kwanza kama msafi. Mama kwa msafi eh? Kama vipi naenda naye sokoni kama msafi.
Ah, basi nenda kuoga bafu la chini basi.
Au nichukue tinga. Haya.
Basi wamelala juu.
Hivyo hivyo.
Kwisha habari. Kwisha habari yake.
Mbona umechelewa kiasi hicho?
Nisichelewe mchezo. Unafikiri ilikuwa ni kazi ndogo ile? Lakini pia sio rahisi binadamu kama yule kumwacha tu hivyo. Lazima kidogo unampaka mafuta na mgongo wa chupa. Unampaka mafuta na mgongo wa chupa. Hebu niambie kwanza. Umefanikisha? Umefanikisha? Hebu tulia basi. Mbona unakuwa unapenda sana kunikatili mambo yangu?
Nini?
Hebu basi.
Hii mali yangu mimi.
Mali yako sawa, najua.
Kwani wewe hujui ulichokuwa unafanya eh?
Haina shida. Kati ya wewe na mimi alifaidi sana na.
Wewe baba. Mimi naanzaje kufaidi?
Hujafikiria fikiria kweli, hujafikiria fikiria kweli. Hujafikiria fikiria kweli wewe.
Umeanza ujinga wako.
Hujafikiria?
Siwezi.
Ah, wewe. Kabisa.
Siwezi.
Maliza basi. Maliza basi. Kisasa zaidi. Nakuamini sana.
Mimi nakuamini sana. Naomba basi unione mara mwisho.
Jamani, si nimekuonyesha hapa?
Naomba nione basi. Kwa hivi mbona unapenda nione nalalamika wewe? Kwa nini?
Aya, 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 aya.
Hivi kwa nini siku tu moyo wako ukafunguka tu wenyewe ni ukaamua tu basi.
Nitaacha. Hivi unajua wewe una matatizo?
Binadamu ana dhambi.
Eh?
Binadamu tuna dhambi sisi.
Wewe ndo una dhambi, mimi sina dhambi. Aka umefanya wewe, mimi sina dhambi kabisa. Unavyocheka sasa.
Maskini mtoto wa watu.
Kumbe mnaoneaga huruma eh?
Yaani mwenyewe sasa.
Oh, jamani, charaza.
Nisamehe bure tu jamani. Nisamehe bure.
Haleluya, haleluya. Kama tulivyosema Jumapili iliyopita kwamba siku ya leo tutaendesha tukio la harambee, tukio ambalo ni kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuwawezesha watumishi wa Mungu waende kutoa huduma iliyo bora. Amen, amen. Lipo jambo ambalo watu wanashindwa kuelewa. Lazima umtolee Bwana Mungu wako. Lazima umtolee Bwana Mungu wako. Mungu amekupa pumzi, anakuwezesha wewe kutoa na kuvuta pumzi, hewa yake bila gharama yoyote. Unaona shida gani wewe kumchangia Bwana Mungu wako? Unaona shida gani kumtolea sadaka Bwana Mungu wako? Basi nataka niwaite wanakamati hapa. Niwaite wanakamati wafike hapa mbele waweze kutupatia utaratibu wa jinsi gani tutaweza kutoa sadaka yetu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vingi. Wanakamati karibuni. Naam. Naam. Basi wanakamati wako hapa mbele ya kanisa kwa ajili ya kutoa utaratibu wa ni namna gani tutaweza kuziwasilisha zile sadaka zetu. Basi niukaribishe wazee wa kanisa, karibuni kwa ajili ya utaratibu.
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wapendwa waumini, kama alivyotuambia mchungaji hapa kwamba tuliambiwa Jumapili hii ya leo tuje tayari kwa ajili ya kutoa harambee. Harambee ya kutuwezesha kanisa letu liwe na maendeleo, tuweze kufanya mambo mengi kwa ajili ya kanisa letu. Walisema wahenga kwamba kutoa si utajiri, bali ni moyo. Nasi tuonyeshe moyo kwa Bwana Mungu wetu tuweze kutoa sadaka. Utaratibu wetu ni ule ambao tunafanya kila siku. Najua wako ambao watakuwa wamekuja na ahadi, pengine wana ahadi za marafiki, basi atatoa hizo ahadi na atazipokea Bisara moja kwa moja. Na wale ambao watakuwa na kesh, Bwana Kapalai yuko hapa naye atapokea hizo pesa. Naomba tuwe huru kabisa, tusipate matatizo yote hiyo. Jamani.
Ni nani kama wewe Bwana? Itikia basi je. Ni nani kama wewe Bwana? Kwa unanitegea. Waweza kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Jehova? Oh, hakuna. Je, basi itika Bwana wewe. Ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Jehova? Oh, hakuna. Oh, kama wewe Bwana, hakuna. Oh, kama wewe Bwana. Unastahili Sifa na utukufu wa Muumba mbingu na nchi. Nashukuru wewe Bwana Yesu kwa kunipa ndoa, na kushukuru Bwana Yesu kwa kunipa majaribu, na kushukuru Bwana Yesu kwa kuwa upande wangu, na kushukuru Bwana Yesu kwa kunipa mtoto mzuri katika damu ya Yesu Kristo, na kuomba Bwana Yesu kaonekane upande wangu, kanisaidie katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, onekana upande wangu katika damu ya Yesu Kristo. Wewe Bwana ni uweza, wewe ni Mungu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Muumba mbingu na nchi, asante Bwana Yesu kwa sababu Mungu unaweza. Jina lako litukuzwe Muumba mbingu na nchi katika damu ya Yesu Kristo.
Haya, niambie, umeanguka na ndoo, umemwaga maji? Kumbe maji yako wapi?
Nimefika likisima lenyewe halitoi maji.
Rebeka, Rebeka, Rebeka. Kisema hakitoki maji.
Nimefika pamekauka.
Haya, muda wote huo ulikuwa unangoja nini?
Nilikuwa na chimba chimba labda yatatoka, lakini hayajatoka sasa.
Ah, wenzangu nyie. Haki ya Mungu nadanganywa. Oho. Sasa hebu kwanza nikuulize. Yaani hiyo ni mengine kabisa. Lenyewe ni hili hapa.
Wanja.
Sio wanja tena.
Ah, nimefanyaje?
Hebu niambie ile haki yako. Zile nguo mpya za jana ulizokuwa umevaa umetoa wapi?
Si nilinunua
Ulinunua kwa pesa gani?
zile hela alizonipa mchungaji siku ile, ukaniuliza nikakwambia.
Rebeka, hivi tulipewa mamilioni mangapi? Tumekula hapa mpaka nikaona wasiwasi nikakuuliza. Leo
Shida yako mama, na wewe umeanza kuzeeka.
mimi nimezeheka, lakini akili kichwani bwana, akili kwa kichwa eh? Usifikirie hivyo eh?
Sasa mimi kumbe nimepata wapi hela? Nimekwambia zile hela alizonipa baba mchungaji ndo nilizonunua na nguo.
Ndiyo swali. Ehe, ndio swali. Hela zile hukupewa na baba mchungaji. Niende nikamuulize?
Sasa mama, mpaka ukamuulize jamani, si nimeshakoa mimi uniamini?
Ah, kabisa. Sasa hivi hebu niambie ukweli. Sema ile haki yako.
Hivi unawafanya walioweka makanisa ni wapumbavu eh? Ingelikuwa ni wajinga wangekuwa wanasali majumbani mwao, wangekuwa wanafanya ibada majumbani mwao. Sasa mimi nimelala, wewe unapiga makelele yako eti unaomba Mungu. Kwani usiende huko makanisani? Brenda, sitaki kelele. Sitaki kelele. Kama wewe umechoka kulala, basi acha watu wengine waendelee kulala. Umetumwa kumwamsha aliyelala? Sitaki kelele.
Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kwamba napiga kelele. Mungu akusamehe sana. Ipo siku Mungu naye mlilia mimi hapa, unaniona mimi napiga kelele. Kuna siku utalia kama mimi kumtafuta Mungu aliye mbinguni. Mungu akusamehe sana kwa unachokifanya. Kuna Mungu kama wewe, astahili sifa.
Zile nguo umetoa wapi mwanangu?
Mama, nimenunua na zile hela za baba mchungaji.
Unajua na mimi nilikuwa kigori kama wewe. Nikakuwa ndio nikawa hivi sasa. Kwa hiyo mwenzangu, wala usinidanganye. Macho yako yenyewe yanaonyesha. Na vile umekuja ukaficha mpaka nikafanya kukugundua mimi. Ingekuwa vitu halali ungeniambia. Niambie, nauliza tena. Tena nauliza tena. Ya mwisho. Kakupa nani?
Basi usinipige.
Ah, sikupige. Ah, nimekunja mikono. Ehe, kakupa nani mwanangu?
Zile nguo kanunulia yule kaka anayevaa mashuka,
Anayevaa mashuka ndio nani?
yule Masai.
Mama yangu we. Yule niliyomfukuza kanisani pale. Hivi siku ile mwanangu hukusikia?
Sasa mama, mimi si mtu tu kanipa zawadi, nitakataa jamani?
Hivi alikupa zawadi za nini?
Kusudio lake nini?
Sasa sisi watu wa Mungu tunapeana zawadi, kwani mtu wa Mungu akikupa mwenzio zawadi unakataa?
Oh, kumbe hujakuwa akili. Hizo zawadi za watu hizo ukichukua mwanangu wewe. Wewe kwa nini mchungaji kakupa zawadi? Mmasai kakupa zawadi. Siku nyingine wale unasema anapiga mana, anaimba mana, anaimba. Atakupa zawadi. Utakuwa unapewa zawadi na watu wangapi? Eh? Sikiliza. Kuanzia leo sijui unacheka cheka, sijui unafanya fafanyaje mpaka unapewa zawadi. Mbona mimi nimesali mpaka nimemaliza sijapewa zawadi? Mwisho hakuna kupokea cha mtu. Umesikia?
Ndio.
Umenisikia? We nitakurudisha kwa bibi yako kakae huko.
Ndio.
Utanishinda hapa.
Naona uko vizuri.
Kwani
Sio basi nikutoe hichi kinani hapa na wewe mbona hivyo?
nimeshatoa mwenyewe.
Akijatoka sasa bado.
Ah, ndio sishatoka.
Kwa mimi nikikutoa nitatoa na hiyo pua yako.
Ah, Chalaza, hebu niambie basi umenitia nini? Maana naona unanitia sound tu hapa.
Katika vitu ambavyo vinanifanya mimi niendelee kukupenda na niendelee kuteseka kwa ajili yako ni pua yako tu na macho yako jamani. Unanimaliza.
Ndio. Kwa hiyo hicho tulichonitia hapa.
Yaani unanimaliza kweli yani.
Nijibu sasa. Hivyo utakuwa lini?
Nishakuwa
Haya, sema.
Brenda. Hivi kwa nini lakini? Hivi unajua mimi nakumbuka mengi sana. Nakumbuka mengi sana ambayo mimi na wewe tumeyafanya kipindi hicho. Kwa nini sasa? Hebu nipe nafasi, rudi, turudiane.
Kwako. Nirudia na wewe.
Kuna tatizo gani?
Mazao yamekuwa mazao.
Hebu acha kutamani vitu vya watu.
Eh? Shikamoo mama.
Shikamoo mwenyewe.
Sasa kwani ni tatizo iko wapi mama? Mimi nimepita kumsamilia wewe hapa. Kwani kuna shida?
Umefuata nini huku?
Eh?
Huku kijijini kwangu umefuata nini?
Nimekuja kusamilia wewe pamoja na ile mwingine ile ndito yako.
Umetoka huku kwa makusudi kabisa kumfuata Rebeka.
Hiyo nanili nani?
Halafu wewe si nilikukataza kanisani kuwa karibu na mwanangu
Mwanae naye jina gumu.
Rebeka?
Huyo nimefuata, sisi tunaitaga ndito, ile si bado ndito.
Usicheke, usifikirie mimi nafurahi.
Kwani ina shida mama?
Huo urafiki wako na mwanangu umeanza lini?
Eh?
Eh.
Hamna, ile nasamiliaga tu nikasema nipite hapa hata nyumbani nisamilie wewe pamoja na yeye Rebeka ni wote alafu nikwete.
We Masai, we mgomvi sana wewe. Mimi nitamwambia mchungaji, utafukuzwa kazi pale.
Hivi kweli mtu ya Mungu si lazima usamilie wenzako? Kwani nimefanya makosa mama?
Mimi nataka nikuulize.
We.
Kwa nini umempa Rebeka zawadi?
Mimi?
Wewe
Ah.
hukumpa nguo wewe Rebeka?
Nimempa zawadi toka lini? Hata mara moja mama sijai kumpa mimi zawadi.
Nakuuliza hivi hata mtu akiwa mpompompo kiasi gani? Yaani mimi nirudiane na wewe. Kwa ulichonifanya kile? Kujifanya papa si hivi papa vitu gani? Kumbe kapuku tu kama mimi hapa. Afu mimi nikurudie saa hizi kweli.
Nisikilize basi. Katika vitu ambavyo vimenisababisha mimi nikawa na mahela mengi sasa hivi. Maana niseme pesa, vijihela, mahela. Ni huo upapa ambao wewe unaujua. Ni huo upapa ambao ulikutibua wewe ukaamua kunikimbia.
Kwa hiyo una hela.
Mimi na hela sasa hivi. Yaani chochote ambacho utataka nakupatia kwa wakati.
Sitaki chochote.
Brenda, mjini hapa pesa ndio kila kitu.
Oya, ndio ulichonitia hapa. Ndio haya mazungumzo.
Unajua mimi nilikuwa nimetoka huko, najua labda unataka kunipa dili fulani hivi la hela nitusue, yani na mimi niwe na mambo mangu mengine yani. Kumbe unaniambia udwanzi.
Katika dili za maana, hii ndio dili ya maana.
Dili ya mapenzi. Alikwambia mimi nataka mapenzi sasa hivi nani?
Wewe si unatafuta pesa?
Sikiza. Sitaki chochote. Yani kama ni issue za mapenzi sitaki. Kama ingekuwa ni issue ya dili ya pesa tupige hela kwa mtindo wa mimi nifanye kazi nipige hela sawa, lakini issue za mapenzi sitaki. Nimeolewa. Yule Brenda unamjua mwanzo, sio sasa hivi. Nimeolewa na mume wangu, nina mtoto. Nina familia yangu nzuri tu. Sitaki mambo ya kusumbuana sumbuana.
Sawa. Hizo pete zinavuliwa tu naweka pembeni.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Next time usiniite kwa ujinga wako.
Mtoto, unapiga teke kapu la hela ujue. Alafu watu wengine wakoje hawa?
Amesema umempa wewe.
Hapana. Kama hata kama iko hapa, ita yeye tuulizane mbele yake hapa uone kama ni kweli mimi nimempa nguo ama sijampa.
Si utasema uongo uongo hivyo hivyo tu.
Si yuko, kama iko ita hapa mbele yake na mimi na wewe tuseme ukweli.
Wewe kama isingekuwa umempa zawadi, ungekuwa unafuatilia mpaka huku. Hivi si unafuatilia mazao ya zawadi yako?
Aku mimi sijampa zawadi hata mara moja. Ha?
Kwa hiyo wewe Rebeka amedanganya.
Mimi sijui sasa wewe na yeye mkae muongee, lakini mimi sijawahi hata siku moja. Hata ukiuliza atakwambia kabisa hajawahi.
Sasa sikiliza Masai, ninauliza kwa mara ya mwisho, huku umefuata nini?
Mimi nimepita kusamilia wewe. Kwani ni vibaya kusamilia mtu?
Njia uliojia unaijua?
Ndio.
Haya, geuka.
Ha?
Ipi?
Hiyo huku.
Haya, safari. Na marufuku kuja tena hapa.
Ha? Sasa kwani kuna shida mama akuja kusamilia?
Masai,
Eh? Basi mama basi. Najuaga mama wasee mkichoka na hasira nyie. Nashukuru bana. Ila msamilie Rebeka eh? Sawa eh?
kwenda zako.
Huku. Huku.
Mimi nitaongea na mchungaji, utafukuzwa kazi wewe.
Hamna. Sisi toa wazee wenyewe wa kanisa.
Nenda zako. Yaani walisema lakini tunawatoa huko wanakuja huku. Oho, sasa unaona anakufuata mpaka nyumbani. Ukimwona mtaratibu mikono nyuma mbaya. Kwenda zako.
Mama. Basi bana.
Nimekumisi, nikasema ngoja niende kwa bebi wangu kwanza nikamuone.
Karibu.
Au hujafurahi?
Nimefurahi sana. Kwa nini sifurahi? Tapika. Tapika kilichoko kifuani mwako kuhusu huyu mtoto huyu. Nakwambia tapika kilichoko kifuani kuhusu huyu mtoto. Vinginevyo Brenda.
Kweli kabisa unanisingizia mimi mambo ya uongo. Mimi unanisingizia mambo ya uongo. Nimeshawahi kukupa zawadi mimi hata siku moja wewe?
Jamani Masai, haya yametokea wapi?
Nakuuliza.
Mbona wewe huwa ni mkorofi kila siku?